Sasa kuna siri moja, sio siri, nitakupa ni open secret, kwa sababu jaji mkuu yule aliyetoka Trinidad Tobago, Telford Georges, na jaji mkuu Francis Lucas Nyalali waliongelea sana hiyo siri, na wabunge mara nyingi wanafahamu kwamba ukitaka kupata ruhusa ya spika kuzungumza, wanasema you catch the speaker's eye, yani jicho lako limuone spika, spika akikuona anakupa nafasi ya kuongea. Sasa hawa majaji wakuu Telford Georges na Lucas Nyalali wanasema jaji mkuu ni lazima jicho lako likamate jicho la Mheshimiwa Rais, mwangalie anafanya nini na hicho anachokifanya kitasaidiaje mahakama, kama kuna sheria, kama kuna miradi. Siku zote unaangalia anachokifanya kitasaidiaje mahakama, na wewe ni mdau. Mheshimiwa Rais ni mdau muhimu sana, kwa sababu bila uwekezaji wake hakuna chochote ambacho kinaweza kufanyika, kwa sababu anawekeza kwenye rasilimali watu, anaongeza majaji, mahakimu, bajeti vile vile. Hayo yote yanatokana serikali kuu na bunge. Sasa ni lazima tuwe na ushirikiano, ingawa ukisikiliza sana mitandao ya kijamii wanatafsiri hasi ya uhuru wa mahakama. Wengi wanadhani ule ushirikiano na mihimili mingine inaingilia uhuru. Sio kweli, kwa sababu wewe unachotafuta katika ushirikiano ni rasilimali ya taifa ambayo inasimamiwa na mihimili mingine. Hicho ndio unachokitafuta. Na hata siku moja, na mimi sijawahi hata siku moja kukaa na Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri Mkuu tukawa tunaongelea mambo ya kesi hata siku moja. Kwanza sina majalada hapa. Siku zote unaongelea mambo ambayo yana maslahi makubwa. Kwa hiyo zile tafsiri kwamba ukionekana unafuatilia ni kuingiliwa, nadhani hiyo sio kweli.